Hello, mambo vipi? Kwa jina naitwa Asia Thumani, ni mkufunzi kutoka NewVisionVTC Driving School. Leo tupo kwa ajili ya kuelezea wewe mtazamaji wetu, mwanafunzi wetu mtarajiwa au dereva mtarajiwa, process ambazo tunatumia NewVisionVTC kwa ajili ya kupokea mteja wetu au mwanafunzi wetu ambaye anakuja siku ya kwanza. Kwa siku ya kwanza mteja wetu anapofika katika matawi yetu mbalimbali yaliyopo Dar es Salaam, kitu cha kwanza tunampa kipeperushi hichi, ambacho kipeperushi hichi kinakuwa na ada zetu pamoja na muda ambao mwanafunzi anatakiwa kujifunza pamoja na vitu ambavyo anatakiwa kuwa navyo. Kipeperushi chetu kimejumuisha mafunzo kwa kozi tofauti tofauti pamoja na gharama zote pamoja na vitu ambavyo mwanafunzi anatakiwa awe navyo kama awali nilivyosema. Kwa hiyo akifika mwanafunzi tutampatia kipeperushi chetu, yeye atakipitia, akishamaliza atamuuliza mtu wa huduma wetu kozi yoyote ambaye anahitaji au atafafanuliwa kipeperushi chote ambacho alichokisoma kama kuna sehemu hajaelewa. Akishamaliza kukichagua kozi ambayo anahitaji, mtu wa huduma yetu atampa maelezo ya kozi yake kuanzia muda ambao yeye mwenyewe mwanafunzi anauchagua, lakini pia paka muda ambao ataitumia hiyo kozi kuisoma, kwa sababu tuna kozi za siku 14, tuna kozi za siku 20 pia. Kwa hiyo mwanafunzi atapewa process kulingana na kozi yake yeye mwenyewe aliyoichagua. Lakini pia mwanafunzi atachagua muda yeye mwenyewe wa kuingia darasani au kuingia kujifunza kulingana na muda wake. Lakini mwanafunzi au mteja wetu atatumia Jumatatu mpaka Ijumaa atakuwa anajifunza gari kuendesha kwa vitendo ambaye ni practical. Lakini Jumamosi atajifunza sheria za barabarani ambaye ni theory. Jumatatu mpaka Ijumaa mwanafunzi anachagua muda wake aliokuwa nao kulingana na ratiba yake. Lakini pia sio lazima uwe constant kwamba akisema labda nitakuja saa 6 basi kila siku uwe muda, hapana, atakuja kulingana na muda wake. Lakini kwa tunategemea na branch uliokuwepo. Kwa branch za mjini mafunzo yanaanza saa 12:30 mpaka saa 11:30 jioni. Lakini kwa branch ya Banana Gongo la Mboto mafunzo yanaanza saa 1:30 mpaka saa 11:30 jioni. Mwanafunzi atachagua muda wake kulingana na hayo masaa yaliyokuwa hapo katikati. Lakini kila siku mwanafunzi atajifunza gari kwa dakika 30 za kazi, siku hizo za kazi. Lakini Jumamosi ambapo anaenda kujifunza theory atatumia kuanzia saa 3 asubuhi kamili mpaka saa 7 mchana, atakuwa amejifunza sheria mbalimbali za udereva. Lakini mwanafunzi wetu kabla hajaanza kuingia barabarani lazima awe na kitu kinaitwa learner license au leseni ya learner, ambaye hiyo leseni ya learner inatolewa TRA, lakini sisi hapa shuleni tunakusaidia kuipata kwa gharama ya hiyo hiyo ada ambayo utailipia kulingana na kozi yako husika. Kama utalipia kozi ya manyo, ina maana humo humo ndani tutakupa na leseni ya learner, lakini ambayo inapatikana TRA. Ili upate leseni hiyo ya learner, mwanafunzi lazima uwe na kitu kinaitwa TIN number. Na hiyo TIN number pia ni namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Ile pia inatolewa TRA, lakini sisi pia kama mwanafunzi hana TIN number, usiogope kusema kwamba sina TIN number labda nashindwa, inakuzuia kuja kujiunga na mafunzo. Hapana. TIN number pia tunaweza tukakusaidia hapa hapa shuleni kwetu kuipata. Ili upate TIN number, mwanafunzi unatakiwa uwe na viambatanisho vifuatavyo. Kimoja, uwe na cheti cha na uwe na kitambulisho cha uraia, au uwe na kadi ya kupigia kura, au barua ya serikali za mitaa ambayo inatoka mtaa husika unaoishi, au pasi ya kusafiria. Kwa hiyo kutumia kimojawapo hapo unaweza ukaja nacho hapa ofisini kwetu tukakusaidia kupata TIN number yako. Ukishapata TIN number tutakusaidia kupata learner license, na ukishapata learner license, kwa sababu ile ndio kibali ambacho kinakuruhusu wewe mwanafunzi uweze kuendesha gari kwa uhuru barabarani. In case ikitokea tatizo lolote, wewe pia unatambulika kama dereva kwa sababu unakuwa na kithibitisho ambacho kinakuruhusu kutumia chombo chako. Kwa hiyo ukishapata learner license ndio unaanza mafunzo yako. Lakini mafunzo kwa siku ya kwanza mpaka siku 8 utaanza kwenye sedilo mashine, ambaye ni zile mashine zetu za kisasa kabisa ambazo zinawatumia wanafunzi wetu kwa ajili ya kulijua gari ndani ya muda mfupi. Pia itakupa ujasiri pindi utavoingia barabarani, ukitoka kwenye sedilo utakuwa tayari mwanafunzi una ujasiri wa kutosha. Lakini pia utajua matumizi mbalimbali ya vifaa vya kwenye gari kutumia sedilo mashine, matumizi ya pedals, indicator, taa, wipers na vitu tofauti tofauti, kwa sababu sedilo ipo kama gari. Kwa hiyo ukitoka kwenye sedilo ukiingia barabarani itakuchukua muda mfupi kabisa kulijua gari lako. Kwa hizo ndo process fupi ambazo mwanafunzi au mteja wetu unaweza kuzifanya pindi unapokuja kujiunga na shule yetu ya udereva. Kwa udereva bora, karibu NewVisionVTC Driving School.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.